Jubile. Bongo ntango yango oyo tolamuka ye. Kongo mboka na biso, Nzambe alingi biso mingi.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa SSI TV.
Karibu kwa makala ya kumbukumbu za Salvation Seekers International Ministries Mombasa,
Tukupashe historia ya huduma hii ya Salvation Seekers Ministries.
na vile vile umuhimu wa siku hii ya Come Together katika maisha ya Mkristo. Jina langu ni EDWIN WACHALA.
Nami ni Peter Okeka.
Usicheze mbali.
Sur toi, ezali mbula ya jubilé.
Na mtazamaji, kama ilivyo kawaida, tunaposoma maandiko wanatueleza jinsi madhehebu ya awali yale walikuwa wanakuja pamoja, kukusanyika na kuburudika pamoja, na jambo hili halijawachwa nyuma na kanisa la Salvation Seekers International Ministries Mombasa, ambalo linapatikana katika kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, mtaa wa Kisumu Ndogo. Na siku hii ikiwa ni siku ya muhimu sana, siku ya Come Together, ambapo washirika wa kanisa hili wanajumuika pamoja na marafiki zao na kuweza kujumuika pamoja, kusherehekea pamoja na kukumbuka umbali ambao Mungu amewatoa. Kama ilivyo kawaida, ni vizuri kuweza kushukuru Mungu, kukumbuka Mungu mahali ambapo Mungu alikutoa na kumwambia kwamba hakika Baba wewe ni Ebeneza. Na nitakueleza katika kanda hii yangu kiufupi tu historia ya kanisa hili, na ni kanisa ambalo linajulikana kama Salvation Seekers International Ministries kama unavyoona pale kwenye stand yetu hapo, Salvation Seekers International Ministries Mombasa. Ni kanisa ambalo lilianzishwa takriban miaka 9 iliyopita kama atakavyotueleza mtumishi Edmond Barasa, ambayo kanisa hili liko chini yake, mpenzi mtazamaji.
Tarehe 10 Oktoba mwaka wa 2012 haitafutika kamwe katika vitabu vya historia ya kanisa la Salvation Seekers International Ministries Mombasa.
Katika shule ya The Rock ndipo kulikoandaliwa ibada ya kwanza ya huduma hii chini ya mtumishi Edmond Barasa.
Katika mahojiano yetu ya moja kwa moja na mtumishi Barasa ndipo tunang'amua mengi zaidi kuhusu historia ya kanisa hili Salvation Seekers International Ministries.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni mtumishi Edmond Barasa, nimeokoka. Yesu Kristo ni mkombozi wa maisha yangu. Huwa na hudumu na ushirika wa Salvation Seekers International Ministry SSI.
Sawia na anavyozaliwa mtoto mdogo huanza kwa kutambaa, kutembea, kisha kukimbia na baadaye kuwa mtu mzima. Kanisa la Salvation Seekers nalo lifuata mkondo huo huo, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu huduma hii inazidi kusonga mbele kila uchao.
Kianza ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu wengi wa wale ambao nilikuwa ninawahubiria na kujengana kwa imani walinihimiza, wakasema ni vizuri tuje pamoja na tuanze ushirika huu. Lakini zaidi sana ilikuwa ni mwelekeo wa Mungu, kwa maana kila wakati nilipokuwa nikienda kwa maombi nilikuwa nahimizwa nikaweze kufanya hivyo. Na tangu mwaka huu tunashukuru Mungu ametufikisha hatua mbalimbali, na katika huduma tunaona tunaendelea vizuri. Na baada ya miaka miwili 2014 Mungu alitujalia tukakuja sehemu tuliyoko kwa sasa, sehemu ya Nyali. Hapo ndipo tulikuja tukakodisha hiyo sehemu, na katika ile hali ya kukodisha ikawa ya kwamba yule aje na anataka kuuza na tukapanunua. Kwa sasa tuko katika sehemu yetu na hapo ndipo tunafanyia injili,
Kama alivyosimulia mtumishi Edmond Barasa kutoka katika chumba cha kukodisha, hatimaye huduma hii ilipata uwanja wake katika eneo bunge la Nyali, mtaa wa Kisumu Ndogo.
Vilevile huduma hii imewakuza wengi kiroho kama anavyosimulia mtumishi Barasa.
wana respond. Na kwa sababu ya hiyo Mungu ametubariki na ametuonekania, na ninazidi kushukuru kwa ajili tunazidi kuona Mungu. Mungu anaendelea kutufanyia miujiza, Mungu anaendelea kuponya watu, Mungu anaendelea kubariki watu, Mungu anaendelea kubariki watu, na Kazi, vitu mbalimbali, na tunazidi kuona Mungu akitenda miujiza mikubwa ambaye hata mimi siwezi kuelezea. Zaidi ya hiyo ni kwamba tarehe 14 mwezi huu tuna come together yote katika kanisa letu kwa wale wote ambao huwa tunashiriki pamoja, wawe wako Nairobi, wawe wako Western, wawe wako sehemu hizi zote za Mombasa, kwa ajili ya kuwa pamoja kama familia ya SSI. Nataka nishukuru ya kwamba Mungu ametujalia pia baadhi ya wenzetu wa Mazeras wameitikia mwito ya kwamba pia watakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya hiyo, na mahali Mungu anatupeleka mbali.
Na jinsi kanisa la kitambo lilivyokuwa na viongozi, kanisa hili la Salvation Seekers International Ministries lina viongozi ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Viongozi hawa katika idara mbalimbali wametwikwa jukumu la kuhubiri Injili, kuwaelimisha na kuelekeza washirika katika huduma za kila siku kanisani. Idara hizo za kanisa ni kama mtazamaji wa SSI TV, hatuna budi kukushukuru kwa kuandamana nasi katika safari hii ambapo tumekuwa tukiletea kumbukumbu la kanisa hili takatifu la Salvation Seekers International Ministries.
Bila shaka shukrani za dhati kwa kuweza kutegea makala haya, na kama walivyosema au wanavyosema wahenga ni kwamba lililo na mwanzo bila shaka halikosi mwisho, na huo ndio mwisho wa kanda hii yetu ya makala spesheli ya kumbukumbu za kanisa la Salvation Seekers International Ministries, kama alivyokutajia mwenzangu hapa. Tunakushukuru zaidi na tunaomba kwamba ukazidi kutegea na kuweza kushiriki pamoja nasi hapa nchini Kenya, kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Nyali, mtaa wa Kisumu Ndogo.
Na bila shaka mtazamaji, natumai kwamba umeweza kupata kujua historia ya kanisa hili tangia ulipoanza hadi wakati huu ambapo Mwenyezi Mungu amewafikisha. Na bila shaka watu wameweza kukuzwa kiroho katika kanisa hili. Natumai kwamba washiriki wote na wale wote ambao wangependa kujiunga na kanisa hili liko pale
Eneo bunge la Nyali, mtaa wa Kisumu Ndogo, kaunti ya Mombasa bila shaka.
naam. Shukrani dhati msikilizaji, umekuwa samahani mtazamaji, umekuwa nami Peter Okeka,
Nami bamdogo EDWIN WACHALA kwa niaba ya mhariri wa video hii anajulikana vipi?
Paul Simiyu.
Simiyu. Tunakutakia Jumapili njema, siku njema isiyokuwa na bughudha. Mungu akakubariki na akulinde zaidi. Tukutane tena.